Ya Mithali au Proverbs, na tuta concentrate kwa chapter 6 verse 6 na tutagusa kidogo verse 7. Before I read, nataka tujiulize maswali, na kumbuka kitabu hiki pia ni kimeandikwa na Solomon yule yule ambaye pia alikuwa ametuandikia Mhubiri ni Solomon, isipokuwa hapa si Solomon peke yake, kuna wengine walichangia, kadha wa kadhaa ambaye majina yao haijaonyeshwa hapa, lakini walifanya kazi kubwa, walichangia kazi kubwa kuweza kuandika ama material ya kitabu hiki. Kuna watu kama Agur, kuna watu kama Nemuel and I think Hezekiah and many others ambaye have not been mentioned. So Solomon again here ana contribute katika kitabu hiki na ambacho tena hana haja kikaitwe kwa jina lake, kwa maana tunajua kazi ambaye Solomon alikuwa amefanya. And in most cases hapa utaona katika this book Proverbs, mwandishi, the author is addressing my son, my son, all the time, my son, all the time, my son, my son, my son. Kwa hivyo hizi mithali hizi ni they are daily mafundisho ya kufundisha mwanadamu jinsi ya kuishi maisha yake ya kila siku. Na hapa kuna there's a mention of mambo ya mchwa inatajwa hapa, mambo ya ndege wa angani inatajwa hapa, mambo ya udongo, nchi, yani shamba inatajwa hapa, na mengine mengi, samaki baharini inatajwa hapa. Sasa nataka tujiulize, what for? Samaki atajwa kazi gani? Mchwa anatajwa wa nini in connection with mwanadamu na maisha ya mwanadamu na maisha ya uzima wa milele? How do these things, other things hizi zinaingiaje katika haya? So let me read. Ewe mvivu, mwendee chungu. Chungu huu ndio mchwa. Zitafakari njia zake ukapate hekima. Look at this. Mtu asimame kwako akwambie, akuangalie hivi, akusome, akuite wewe mvivu, nenda ukamuone mchwa, tafuta mchwa, uende uangalie mchwa ili ujifunze kwake. Just that, ujifunze. Kwani mchwa atakuchukua akupeleke kwa darasa aanze kukufunza, ama ndege wa angani atakuchukua wewe akupeleke kwa darasa akufunze? Na sasa angalia, the author is bold enough, yani kejeli ndani nyingi na kejeli hapa, ana address watu wenye akili wasomi, ati nenda ukaangalie mchwa, nenda ukaone ndege wa angani, nenda ukaone udongo wa shamba, nenda uone samaki baharini. Na katika 7 hapa anasema maana yeye huyo mchwa hana akida, ama sema kiongozi wala msimamizi, yani wala mtu mkuu yeyote, yani hawana viumbe kama hawa, these creatures ambayo tumemention, hawana kiongozi wa kuamuka na kusupervise na kuremind hawa, can you do this, can you do this, you're supposed to. There's nobody to remind them. They know their duty. Mtu akiamuka anajua duty yake. Yule mwingine soldier akiamuka anajua duty yake. Kumbakumbi kale wale wanajua what to do. Kama ni queen ama the king of those termites anajua kazi yake. There is nobody to come and remind you your duty. Nobody. Sasa wakati the author ana address hapa mvivu,